Jukumu mojawapo la maafisa na askari magereza au maofisa katika taasisi za urekebishaji popote duniani ni kazi kubwa katika kuimarisha usalama wa raia na jamii nzima katika nchi husika. Kama watumishi wa taasisi, vyombo vingine vya kiusalama duniani wanalo jukumu la msingi la kutekeleza programu za urekebishaji wa wahalifu na kutoa ushauri wa kisera kwa serikali. Kama watumishi wa taasisi, vyombo vingine vya kiusalama duniani wanalo jukumu la msingi la kutekeleza programu za urekebishaji wa wahalifu na kutoa ushauri wa kisera kwa serikali juu ya uzuiaji uhalifu. Jukumu hili ni zito na nyeti kwa kuwa linagusa maisha ya wananchi wengi na taswira ya taifa kwa ujumla. Hivyo maafisa na askari wa magereza au maofisa urekebu, correctional officers, lazima wawajibike ipasavyo katika kusimamia programu mbalimbali za kuwarekebisha wahalifu, ikiwemo kuwafunza ustadi mbalimbali wa kimaisha, stadi za ufundi mwashi, seremala, uhunzi na nyinginezo, ili wakitoka nje ya kuta za magereza wasirejee katika uhalifu. Aidha, matarajio ya maofisa magereza, maofisa urekebu na jamii kwa ujumla ni kuona kwamba wafungwa wamalizapo vifungo vyao wanarudi kwenye jamii wakiwa raia wema, wanakuwa wameacha matendo maovu na kuendesha maisha yao kama raia wenye mwenendo mwema na wanaotii sheria za nchi. Wafungwa hao wanaomaliza vifungo vyao wafanye shughuli zilizo halali za kuwapatia riziki zao kwa kutumia ujuzi waliopata wakati wakitumikia vifungo vyao au kabla ya hapo. Kwa hiyo taasisi za urekebishaji au magereza duniani kote wanapaswa kuwafundisha wafungwa stadi za maisha katika nyanja mbalimbali ili wakimaliza vifungo vyao wawe na ujuzi utakaowawezesha kuendesha maisha yao kwa kujitegemea. Jeshi letu la magereza Tanzania Bara, Tanzania Prison Service, lina wajibu huo na limeendelea kuwapa wafungwa hawa elimu ya stadi za maisha pamoja na ushauri na saa ambao hakika unawasaidia kujutia makosa yao ili waishi kama raia wema. Naamini chombo hiki cha dola, Magereza Tanzania Bara, kikitimiza jukumu hilo kwa ukamilifu kitachangia kwa kiasi kikubwa katika azma ya taifa letu ya kudumisha usalama wa raia, amani na utulivu hapa nchini. Mwanafamilia wa Meydan TV, hakikisha unapita YouTube, unaandika Meydan TV na unabonyeza alama ya kengele. Asante.